Field moja, tunaenda labs pamoja, tunafanya research pamoja. Hawa ni ndugu zetu na rafiki zetu, wanatoka nchi mbalimbali. Haya mambo yanatuaibisha, yanatufedhehesha. Ujinga au make sense. Sasa inaleta hasira, inaleta hasira sana. Ngoja nikwambie, nimemuelewa sana Benjamin, japokuwa ni mwana CCM na japokuwa yuko wrong kwamba labda CCM watashinda. Hapana, CCM wameshindwa chaguzi kuanzia 2010, na kama nataka ushahidi aje nitampata, lakini sio point. Swala nili hapa, ni nchi ambayo Mzee Nyerere japokuwa na mambo mengi sikubaliana nayo, aliipa heshima sana. Sasa hivi iko tarnished beyond repair. Sasa watu wanatusema, ndo hasira zake zile na ndo hasira zetu. Unasemaje sasa? Mambo ya make sense. Sasa unajua, baada ya mambo kama haya hapa, ku calm down, yani uanze kuongea vitu vieleweki ni ngumu. Na mimi pamoja na taaluma yangu ya kudili na mambo ya ubongo kabisa kabisa ninashindwa. Na ndio maana najaribu niongee taratibu taratibu nieleweke, kwa sababu ungejua nilionayo mimi, nikisema kabisa nilionayo, nikiongea kabisa ukweli wangu kabisa nilionao, watu watapoteana. Kwa sasa sitasema, tasubiri wakati mwingine nikishatulia, kwa sababu ni alfajiri, nimekesha kusubiri haki itendeke. Nilichokiona ni uozo, uozo ambao hujatokea katika nchi yoyote duniani. Aibu. Sisi kuwa Watanzania tunaaibika. Hawa watu wako tayari kuja kutuomba pesa, wako tayari kuja kusema uchangeni hiki hapa, teteni kwenye tunakosa hiki hapa, tusaidieni huku jamani, nyie family zenu mna uwezo, leteni huku hapa. Lakini wanatuaibisha kwa njia za kijinga kweli kweli. Kumbuka ndugu yangu Tobi na Mhere, nilisema mapema kabla kabisa, yani tulivyotoka tu kwenye ule upande tukaja kwenye sehemu hapa, niliwaambia kitu kimoja, na kama mtu amenisikiliza kwa siku zote hizi tatu labda angenielewa. Nilisema hivi kabla tu hamjaenda mahakamani, nilisema Tanzania ni moja ya nchi ambazo hazina sense of direction, hazina sense of direction. Ina terminology yake ya kineuroscience, lakini siwezi kuisema kwa sababu hamtanielewa anyway, au watu wengi hawatanielewa unless watu wamesoma psychology au neuroscience, lakini watu wengi hawajasoma. Ila tu niseme hawana sense of direction. Yani kuna watu kabisa, nikwambie ndugu yangu Tobi, kama umesoma mambo ya ubongo utajua kwamba kuna watu wanazaliwa kabisa kabisa naturally ubongo wao hauna sense of direction. Yaani kwamba kama unamwambia labda twende huku, lazima umshike, unamuelewesha twende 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 twende. Ukimwacha tu atakata kona, ataenda huko, ndio anaenda ajui ana.
Anapoteza direction.
Ndio maana hakuna kitu kina function kwa sababu hajui uende wapi. Wanashika hiki wanaacha hiki, wanashika hiki wana... Kwa sisi neuroscientists tumeshajua hawana sense of direction, na ndio maana nikasema kabla ya pale nikasema hawa watu hawana sense of direction. Nikasema siku zote ukidili na serikali ambayo haina sense of direction, always be cautiously optimistic. Unakuwa optimistic lakini cautiously, na prepare for the worst.
while hoping for the best, kwamba unajiandaa kwa habari mbaya, yaani unajiandaa kudili na habari mbaya wakati ukitumaini habari njema. Nilisema, nafikiri ndugu yangu Mhere, hata wewe mwenyewe ulikuwepo, utakumbuka maneno yangu. Nilimaanisha hivyo. Mimi nishajiandaa kwa habari mbaya, lakini zimenipa hasira, zimenipa hasira. Na mimi kuna msemo wa Kiingereza unasema hivi,
Mfano kaka, alright. Kaka Abir, mfano hapo tunapoambiwa Mheshimiwa Freeman Mbowe tu tuanze labda huyu kishtaka lake ni kufadhili ugaidi ambao hela tumeona imeongelewa 500,000. Hivi hapo anajitetea nini doni kama huyo mtoto akishua kama hivyo?
no, kwanza ngoja nikuambie, ndio maana tunaibika, ndio maana tunaibika.
Anajitetea nini sasa kuhusu
Ngoja nikwambie, kuna kijana mmoja kutoka Afghanistan alileta matatizo siku moja, nafikiri kwa ni Washington. Alitaka kwenda kublow, yani ile tu yeye yani mmoja tu kutengeneza lile bomu lake au kutengeneza ile ugaidi wake ulikosti zaidi, yani FBI walisema kwamba ulikosti zaidi ya dola 350,000, bomu moja tu dogo, na ile kupanga mambo kwamba vani iliende hapa, sijui kutufanya hivi, yani yale yote alikuwa anayapanga. Walimkamata kabla hajafanya hivyo, lakini ilikosi zaidi ya dola 300,000. Sasa ndio hapo watu wanakuna vichwa, na hapo ndo tunapoaibika. Sikiliza, sikiliza, ngoja niwaambieni. Unajua kuna vitu ambavyo hamvijui. Hii kesi ni upumbavu, ni ujinga, ni wendawazimu, ni nonsensical kiasi kwamba yani mpaka mtu unasimama unashangaa, tunasema jamani, hivi akili yangu bado ina function au nimekufa? Kwa sababu I make no sense. Na ngoja nikwambie kwa nini. Ngoja nikwambie kwa nini. Kila unapotana, yani kila kona unapoenda, I make sense. Hakuna ugaidi wa dola 400, 500, 300, haupo. Haupo duniani. Huyu hapa mwana CCM alikuwa anapiga yuko upset, anajua kwamba tutawapiga na tutawapiga kweli kweli. Tutawapiga kweli kweli, wanajifunga, wanajishuti wenyewe. Tutawapiga kweli kweli kwa sababu hasa wanaokaa Marekani, tuna watu tunawapiga kelele kweli kweli hapa Marekani. Tuna wana CCM wapiga kelele kweli kweli hawa yena yena. Sasa hivi wamepunguza tangu kesi ya Mbowe, wamepunguza jimbo. Sasa hivi wanaanza kuvua mashati yao ya kijani na watavua na mwisho wake mpaka watabaki watembee uchi, kwa sababu sasa hivi hatuta compromise, tutawapiga kweli kweli, kwa sababu wanaelewa, wanaelewa. Ni ujinga. Hakuna mtu ambaye anakaa Marekani asema unaweza kufanya ugaidi kwa dola 400. Jamani, nikienda dina na familia yangu hiyo hela haitoshi. Tunafanyaje ugaidi?
Kaka Abiud ni dola kama 250 tu hivi, sijui 200, haifiki hata 400.
Sasa umeona sasa, yani kumbe hata mimi nawapata credit, yani hata nawapandishia credit. Sasa dola 200 na kitu kweli unafanya ugaidi? Hebu angalia hiyo akili ya vipi hivi jamani, mtu anakuwa na akili kiasi gani ambaye haelewi hao mambo? Halafu ngoja nikwambie kitu kingine, ndio maana nasema kila unapogeuka huu ni ujinga. Huyu mtu alikuwa ni kiongozi